Naam, mdau wa Mbwile J Media. Kuna jambo moja ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii linahusiana na masuala mazima ya jamaa ambaye katengeneza picha za ajabu sana. Video za utupu takriban video 400. Kama tunavyoweza kumfahamu Godlove ni mtu ambaye tumezoea akiongea mambo mengi mengi sana. Lakini kwenye hili swala amejaribu kuzungumzia kuhusiana na watu kuweza kuchukulia picha kubwa sana, yani wamelipa umakini sana hili jambo. Jamaa kaongea kabisa, kaweka wazi kwamba Tanzania kiuhalisia kuna vitu ambavyo tunakuwa tunapenda kuvifuatilia sana ambavyo havina msaada wowote kwenye maisha yetu, lakini mwisho wa siku tunavipa kipaumbele kiasi kwamba vina uwezo wa kutusaidia. Akajaribu kusema kuhusiana na wasanii kwamba wasanii na wachekeshaji ni kioo cha jamii, lakini wao ndo wamekuwa watu ambao wanasapoti ujinga. Nakwambia kwenye mitandao yao, kwenye akaunti zao wamekuwa ni watu ambao wanaposti sana kuhusiana na huyu mtu, na amejaribu kusema kwamba wanasahau kuzingatia yale mambo ambayo ni mema ambayo jamii inakuwa inayafanya, kwamba kufanya jamii iweze kutambua jambo gani linalotakiwa kusema kuendelea kwenye maisha. Pia akasema kwamba huenda ikawa ndo chanzo cha sisi kuweza kuendelea kuwa maskini kwa sababu tunasapoti ujinga, tusapoti vitu ambavyo ni chanya. Kwa hiyo jamaa akafunguka. Hebu msikilize yale maneno ambayo ameweza kuyazungumza jamaa mwenyewe hapa.
Kama vyuo vyenu vya jamii, mnasema vyuo vyenu vya jamii, wasanii, wachekeshaji, sijui watu wa movie, sijui watu wenu ambao mmekuwa mkiwatizama kila siku, kama wanashabikia sana vitu vya kipumbavu, wanaendekeza vitu vya ngono. Yaani nimeingia leo mtandaoni nikiangalia influencers, watu ambao wanatakiwa wawaamshe watu waishi maisha mazuri, watu ambao wanatakiwa wawaonyeshe kazi nzuri ambazo rais wetu Mama Samia anafanya, watu ambao wanatakiwa waitangaze Tanzania kwenye vitu vya msingi, wanaenda na trend. Akitokea mtu kafanya mambo ya kijinga ndo wanamsupport, lakini mtu akifanya kitu cha msingi cha maana hawaoni. Yaani kama au malolmodo wenu ndio watu wanao support sana vitu vya kipumbavu. Wanasupport sana wakisikia mtu kaachishwa kazi, mtu kakamatwa, mtu kalawitiwa, mtu wanasupport sana ushoga, mtu akionekana ametoka kufanya mapenzi, ikionekana video za ngono, mnasupport sana vitu vya kijinga kuliko kusupport maisha halisi ya Mtanzania. Mtu hawezi kusupport vitu vya msingi. Mtu akiwa na maendeleo tuna hate. Mtu akidondoka tunafurahia na kuspread rumors. Yaani tuna kila kitu Leo nimeingia mtandaoni nimejisikia vibaya sana, nikagundua naishi kwenye nchi ya watu wapumbavu sana. Naishi kwenye nchi ya watu walionizunguka wajinga mno, wanaendekeza ujinga na upumbavu wa kuzungumzia mambo ya kipumbavu na mambo ya msingi wanaacha. Hii nchi si tutabadilika lini? Mambo ya msingi yakifanyika watu hawaoni, wanakaa kimya. Lakini mtu ikitokea kafanya mambo ya kijinga, oh my God, oh my God, oh my God. Kila mtu utamsikia, kila page utasikia fulani kafanya. Yaani watu wanaenda na trend. Hivi wewe kijana ambaye umetoka kuposti video sio ya Batazali sio nini, ehe, inakusaidia nini kwenye maisha? Na umejifunza nini kupitia video yake? Au umejifunza kujishika matiti? Ndio kitu cha msingi ulichojifunza, kwa sababu kila nikiingia page naona sijui hata wanaendekeza nini. Ina maana mna washawishi watu wengine wakaangalia hizo videos. Like? Yaani watu mnaendekeza ujinga kiasi kwamba mnaendekeza, yani I don't know what to say, but ukiendelea, yani mtu ambaye anaendekeza tabia hizo, yani kama mtaendekeza na kuendelea na huu upumbavu wa kusupport video za ngono, kusupport mtu anayefanya ujinga, kusupport vitu vya kijinga, Tanzania tutaendelea kuwa nchi maskini, tutaendelea kuwa wajinga. Tusapoti vitu vizuri vya kuelimisha jamii, vya kubadilisha watu, vitu vya kufanya tuvuke. Mtakuwa mkiendelea kutuona sisi tunaishi maisha mazuri na mnatusemea mabaya, mnatutukana, welcome. Mtakuwa mkitusema mabaya, mkituongelea mambo kadha wa kadha, na sisi tutakuwa tukiwaangalia tu, kwa sababu tutakuwa hatuna kitu cha kuwafanya.
Kwa sababu hamtamani kuishi maisha ya kifahari kama sisi tunayoishi, sijui. I don't know. Lakini kama utakuwa ni kijana ambaye unahitaji mabadiliko kwenye maisha yako, focus na mambo ya msingi. Achana na masuala ya trend ya mitandaoni. Mtu kafanya X hizo, kafanya sijui videos, wewe zinakusaidia nini? Hazikusaidii chochote, hazibadilishi chochote kwenye maisha yako. Kama sasa hivi ujala, utaendelea kutokuwa ujala na utaendelea kukaa na njaa. Na kama unashinda vijiweni kumzungumzia mtu ambaye yuko huko ana maisha kukuzidi, unakaa unaongelea video zake na unawashawishi na wengine video waende wakaone, we ni mjinga.